Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo tunakwenda ughaibuni kwamba mapigano yamezuka tena katika eneo la Kivu Kusini katika Jamhuri ya DRC ambako wapiganaji wa M23 wanasema wameuteka mji wa Bukavu. Hali ya taharuki imetanda mjini humo baada ya wafungwa zaidi ya 2500 kutoroka jela.
Sauti za risasi, makombora na vilipuzi tena. Wapiganaji wa M23 wakikabiliana vikali na maafisa wa kijeshi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kuchukua mapumziko ya siku kadhaa kupisha mpango wa mazungumzo wa kutafuta suluhu ya mgogoro, mapigano yamezuka tena, wapiganaji hao Jumapili wakivamia mji wa Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini,
Voici le cortège du M23, applaudi par la population qui pillait.
wakishangiliwa na baadhi ya wakazi wanaoishi mjini humo, baadhi yao wakionekana kupiga picha na maafisa wa kikosi hicho kwa bashasha, wakionekana kushabikia ujio wao.
FARDC watoke. Mnanipata vizuri?
Video zaidi za mitandaoni pia zikionyesha wana M23 wakipiga doria mjini na vijijini baada ya wanajeshi wa Kongo kusalimu amri na kuchana mbuga. Hatua ya wapiganaji hao kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumu mkabala na jiji la Bukavu ikikatiza shughuli za uchukuzi kwa muda. Wafungwa takriban 2500 wakiwasha moto na kutoroka kutoka jela la Bukavu Central na kuvamia maduka katika mji huo.
Bajene vraiment benzangu, kama mnanisikia, mwache vile vya kupiller maboutique, mashops za batu.
Haya yanajiri siku mbili tu baada ya kikao cha muungano wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa ambako viongozi wakuu walitaka mjadala kuwekwa kutatua zogo hilo.
We reiterated the need for caution and the need for M23 and its supporters to disarm and withdraw from the Goma airport.
And the fighting that is raging in South Kivu as a result of the continuation of the M23 offensive threatens to push the entire region over the precipice.
Mapigano hayo yanajiri siku chache tu baada ya mkutano wa Umoja wa Afrika Mashariki EAC na ule wa Afrika Kusini SADC uliotaka kusitishwa kwa mapigano. Wapiganaji wa M23 sasa wanasema wataanza safari ya kuelekea katika mji mkuu wa Kinshasa, huku hali ikitarajiwa kuwa tete zaidi. Tayari zaidi ya watu 3,000 wameuawa tangu vita hivyo vianze takriban mwezi mmoja uliopita. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.